Wanahabari, mkoa wa Iringa kwa ujumla hali iko shwari, yapo tu matukio madogo madogo ambayo huwa yanajitokeza hapa na hapa, lakini tunashughulika nayo kwa kadri inavyowezekana kwa mujibu wa taratibu zetu. Lakini pamoja na juhudi zetu za kufanya operation mbalimbali na misako, tunayo matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza kwa muda wa hivi karibuni. Mfano tarehe 6 mwezi huu wa 4 majira ya saa 6 mchana maeneo ya Tumaini, kata ya Ilembula, manispaa na mkoa wa Iringa, tulifanikiwa kumkamata mtu anajulikana kwa jina la Anthony Nyigo, ana miaka 17, Muhehe, Mkristo. Huyu mtu baada ya kupata taarifa na kumkamata alifanyiwa upekuzi, lakini baada ya kufanyiwa upekuzi alipatikana na vitu ambacho ni kitanda kimoja kikubwa cha futi 5 kwa 6 pamoja na godoro futi 4 4 kwa 6. Lakini baada ya kupekuliwa na kukamatwa alimtaja mshirika mwenza wa matukio haya ya uhalifu ambaye ni David Ngemela, miaka 32, Mhaya, Mkristo, fundi na mkazi wa Kihesa. Huyu huwa ananunua vitu kutoka huyu mtuhumiwa wa kwanza, lakini baada ya huyu kumfuatilia kwa kina ndio tulipata vitu vingi nyumbani kwake. Baada ya kumpekua tulipata vitu vingi ambavyo kama mnavyoviona hapo. Tulipata jokofu mbili kwa maana fridge aina moja aina ya Boss, moja aina ya KIC, godoro moja futi 6 kwa 6, majiko ya gesi 6, Aboda, Bopas, Nikai, Sansan na Hometech. Lakini pia Kishan tulipata sabuufa 6, Aboda 2, Pitek 1, Rising 2 na Boss 1. Lakini kuna vitu vingine mbalimbali kama mashine ya umeme ya kupikia, pressure cooker, pasi za umeme 4, kizima moto fire extinguisher 1, DVD deck 4 aina ya Pitek, Sony pamoja na Mailida na nyingine Samsung, lakini pia mitungi ya gesi miwili Oryx na Taifa. Na tulipata pia mashine za blender 5 na majagi 6, visimbuzi 7, DStv viwili, Zuku kimoja, Star Times vinne. Lakini pia tulipata TV kwa maana runinga mbili, moja aina ya LED inchi 19 na nyingine aina ya Sundra inchi 19. Lakini pia kuna vifaa mbalimbali vya ndani vingi kama sahani, vikombe, hotspot, masufuria, majaba. Lakini tulipata pia viti vya plastiki vitatu na viti vya mbao 10, stuli 8, sofa 2 na kiti cha ofisi kimoja. Hizi mali zote tunazo, zingine mnaziona hapa tumezidisplay, lakini kuna baadhi hata hapa kuzidisplay imeshindikana kwa sababu ya wingi wake, ziko nyingi. Kwa hiyo huyu tunamshikilia na upelelezi utakapokamilika tutamfikisha mahakamani kwa hatua za ziada. Lakini wakati tunaendelea kufanya doria na misako, tumefanikiwa kukamata wahalifu wapatao 10 ambao ni Uswege Patrick miaka 30, Mnyakyusa na mjasiriamali mkazi wa Ipogolo na wenzake 9. Wote kwa pamoja wamepatikana na mali mbalimbali ambazo zinadhaniwa kuwa ni za wizi ambazo wameshindwa kuzitolea maelezo. Hizi pia ni TV 6 aina mbalimbali, Samsung 2 inchi 42, kuna LG 2 inchi 49 na inchi 32, tuna Aboda 2 inchi 17 na inchi 14. Lakini pia tumepata laptop 3, moja aina ya Acer, HP na Dell, magodoro mawili, monitor 2 za Dell, subwoofer 2 zote aina ya Boda, simu ndogo 59, kitanda kimoja futi 5 kwa 6 na mitungi mitatu ya gesi ya kampuni ya Lake. Tumeendelea na taarifa zetu za kiupelelezi ambazo zimepelekea kwenye kupatikana kwa taarifa zingine. Lakini tarehe 4 majira ya saa 11 alfajiri katika kitongoji cha Kibao B, kijiji cha Banda Beach, kata ya Ifunda, tarafa ya Kiponzelo, wilaya ya Iringa vijijini, kwa kushirikiana na askari wa hifadhi ya Ruaha tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Hassan Makalava miaka 43, Mkristo mkazi wa Ifunda, pamoja na Hassan Kamchape miaka 32, Mnyamwezi mkazi wa Zizi la Ng'ombe. Hawa walikuwa na vipande vinne vya meno ya tembo baada ya upekuzi kufanyika ndani ya nyumba ya huyu Hassan Makalava. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Lakini pia katika hatua nyingine, tukiendelea na doria zetu na misako, tumemkamata mtuhumiwa anajulikana kwa jina la Emmanuel Hassan miaka 29, Muhehe, mjasiriamali na mkazi wa Ipogolo ambaye amekuwa akijihusisha na uvunjaji wa nyumba na kuiba kwa kutumia funguo bandia. Baada ya kufanya upelelezi wa kina, mtuhumiwa huyo amekiri kutenda matukio mbalimbali ya uhalifu, ya uvunjaji na wizi, mojawapo ikiwa bajaji, lakini mara nyingi akifanya uhalifu anakimbilia Mbeya. Lakini yeye pia kwenye upekuzi alipatikana na hirizi ambayo hiyo hirizi anakuwa ameiweka kwenye pochi. Sasa hii hirizi anavyoitumia anasema yeye kwamba kama kuna hatari ile hirizi inakuwa inambana, inabana. Inakuwa kama vile anasema inapumua. Kwa na hirizi tunayo pale mtaiona.
Kwa hiyo huyu naye ndio mbinu anazotumia kufanya camouflage kwenye uhalifu. Lakini pia mwisho tutoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Iringa kuendelea kuwa na utii wa sheria katika kipindi chote hiki cha msimu wa sikukuu ya Pasaka. Wasiache nyumba zao wazi. Kuna muda ule ambao wanakwenda kwenye ibada, ile nyumba ziwe na waangalizi, wasiachie watoto. Lakini pia watoto hawa muda wa kusherehekea sikukuu kwenye sehemu za vivuko wawe na watu wa waangalizi. Lakini pia watumiaji wa vyombo vya moto, mara nyingi kipindi cha sherehe za sikukuu huwa kunakuwa na vurugu, watu wanakuwa walevi, hasa wale watumiaji wa vyombo vya moto, magari, bajaji na pikipiki. Tunatoa onyo na angalizo kwa wale ambao watakiuka sheria, sisi tutaendelea kuwachukulia hatua za kisheria. Lakini pia wananchi tunawazidi kuwasisitiza tu kwamba waendelee kutoa taarifa kwa wakati. Kwa mfano kama mnavyoona hapa, hatuwezi kufanikiwa bila kupata taarifa kwa wananchi wema, raia wema, na ndio maana inapelekea kupata vitu kama hivi ambavyo vimeibiwa vingine muda mrefu, lakini taarifa zilikuwa hazifiki kwa wakati. Kwa hiyo baada ya kuwa na ushirikiano karibu na wananchi, ikiwemo nyewe wenyewe waandishi wa vyombo vya habari, tunapata taarifa hizi, tunazifanyia kazi na kufikia mafanikio haya.